Unaweza ukasema hili ni dongo kwa Chadema kwenda kwa Waziri Masauni, na tunafahamu kwamba leo Waziri Masauni amejumuika na wanachadema pale Tanga kwenda kumzika na ametoa salamu za rambirambi kutoka kwa serikali, na mambo yamekuwa mengi ikiwemo wanachadema wengi kutaka ajiuzuru, kutaka pia aondoke hapo msibani. Kwa hiyo mambo yalikuwa mengi. Sasa kuna hii picha ambayo inasambaa sana mtandaoni ikimuonesha Waziri Masauni akiwa anatumia simu, amekaa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mbowe pembeni, ambaye Mbowe akionekana akisikitika huku Masauni akiwa na chati kama ana chati hivi, kama anaandika hivi kitu. Sasa Chadema kupitia ukurasa wao wa Instagram wamepost na wameandika, watu tunalia, waziri amekuja msibani kuchati. Kwa ni kama dongo fulani hivi ambalo wamempiga hapo waziri. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment usikie wanachokisema juu ya hii picha ambayo inasambaa sana mitandaoni, ambayo Chadema nao wameiposti kupitia ukurasa wao wa Instagram. Huyu hapa anasema anawapa data wauaji, kinachoendelea Mungu anamuona, hata yeye ataonja mauti. Anasema Chadema kweli wapuuzi nyie. Anasema huenda Masauni hahusiki na chochote, ila wapo walio nyuma ya hili na wanamzidi nguvu. Anasema kaa Chadema na nyie angalia vya kuposti bwana. Anasema Mungu atalipa haya machozi inshallah. Anasema alitakiwa familia wasipate fasi ya kuhudhuria. Anasema anatoa taarifa ya watesi juu ya yote yanayoendelea. Anasema anajua kinachoendelea. Anasema huyu hafai hata kidogo. Anasema huyu ndio waziri wa ulinzi au? Anauliza hapo mdau. Anasema adimini bwana. Anasema very pain but the day is coming, everyone will pass like a shadow. Anasema ili lishatokea, aliyefanya hivyo anaona faida yake, tusiweke chuki kwa kila mtu. Hii dunia hakuna atakayebaki. Huyu aliyetenda ili leo kesho ni zamu yake, ataenda jibu zambi zake. Kikubwa dua tu na kumshtakia Allah. Anasema wanaoteka na kudhuru mnaruhusije waje misibani? Tukisema upinzani hampo serious, mnatushambulia kwa matusi. Mtu amekuja kuwa joki tu. Anasema najivunia kuwa Mzanzibar, huku ni kimya kabisa. Stori za siasa kwa sasa hakuna kabisa, watu wanapambana na anafanya yake kwa amani, ila Zanzibar ukisikia kuna chokochoko ndogo tu basi jua zinatokea bara. Hapa kwingine nyie siasa tu, hamna hata muda wa kujenga taifa. Mamlaka mnayotaka kwa nguvu mnatumia, ni wazi nyie mtakuwa mafisadi zaidi serikali iliyopo madarakani. Mungu tuepushe upinzani, kamwe usije kuwa madarakani. Anasema kwa hiyo watu 60 wote kwenye basi, hata kipande cha video walikosa. Kwa hiyo hilo basi halikwenda hata polisi kuripoti. Kwa hiyo hilo basi liliendelea na safari hadi Tanga, huko mtu mmoja akiwa ametekwa. Kwa hiyo au tuache tu, ni kama hakuna mtu mmoja aliyerekodi video da. Na Tanga ina watu wengi waoga, au ndio ile aliyewajua waliomshusha kwenye gari wakaona wataumbuka, bora tumalize kazi. Huyu anasema raia wa Tanzania wamekuwa kama vipofu, kwani wanashindwa kuona hali inayoendelea nchini. Kwa kifupi, tusipofanya mabadiliko tutakufa tunajiona. Heri waliotangulia, maana hawaoni uchafu unaoendelea hadharani. Kama wangeliona wangefanya matengenezo. Anasema Mungu tusaidie. Anasema kila mtu atakufa, yawezekana waliomuua wao watauawa vibaya sana zaidi yake. Anasema aise, angefukuzwa tu huyo. Anasema ushamba huo si bora angekuja. Anasema mbona Nongwa kama anaongea habari za kazi anazopewa kuhusu msiba. Anasema huyo waziri anajua kinachoendelea, ni mnafiki sana. Anasema wote tuseme ununio ndio historia iliyobaki. Anasema huyu waziri ya sura yake inaonyesha anahusika. Anasema hamna waziri humo. Anasema hapa Sahare Tanga kumezuka tafrani baada ya waziri wa mkoa wa Tanga Piltida Silha Buriani kulazimisha kuzungumza katika hadhara ya waombolezaji kinyume na miiko mwanamke kutoa neno mbele ya wanaume. Pia waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni kazomewa asizungumze msibani. Huyu hapa anasema naye anatakiwa afurahishwe hapo hapo alipotoka. Anasema kila mtu ataondoka kwenye hii dunia, hivyo wao acha wajizime data. Cheki kwanza alivyo weka hiyo sura, anatuona kama haya.
Anasema kwa hiyo kila kitu kisimame. Wewe unaitumia akaunti hii unawafanya wafuasi wa Chadema kuonekana hawana akili, kumbe ni wewe tu mjinga mmoja. Anasema alikuja kufanya nini kwanza kwenye msiba? Anasema kama hamjui anaripoti umbea kwa aliyemtuma. Anasema na amekuja kwa sababu mteule wake amemwambia aje, ndio tulipofika kama taifa. Uhai wa mtu usiyempenda hauna thamani kwako na kwa jamii yako. Vipi jamii ya yule aliyemchukia? Tumwache Mola kwa sababu tunayo ya kujaribu mbele ya siku ya hesabu. Anasema anawaambia Sugu yuko hapa na Lema njooni, ila Mungu alinde, atawalinda viongozi wetu. Anasema da, kwa maisha yake binafsi yaingiliwe na msiba, adimini kuwa serious. Anasema Afrika hiko hatarini kupoteza viongozi wake wote. Mandela amekufa, Gaddafi hayupo, Lumumba amekufa, Thomas Sankara hayupo. Mimi mwenyewe sijisikii vizuri toka jana. Ameandika hivyo. Anasema ana chati, anajua nini kimetokea. Du, Mungu ni wetu sote, kila nafsi itaonja mauti, hakuna atakayebaki, sote tutakufa, ni swala la muda tu. Anasema hakuna waziri hapo. Anasema hana uchungu kabisa. Anasema nyinyi bana mlitaka afanye nini sasa hapo na yeye aliye? Anasema hawa Chadema na wenyewe pia wachunguzwe, chanzo kinaanziaga nyumbani. Mimi najiuliza ndani ya kila basi huwa na kamera, kwamba imeshindikana kuwapata wahusika kupitia hizo kamera. Aliyeua kwa upanga naye hufa kwa upanga. Anasema ukienda msibani aliyefiwa utamjua tu. Anasema inapanda mbegu mbaya sana, Mungu saidia nchi yangu. Anasema nimecheka badala ya kuendelea kulia msibani. Anasema lakini jamani, bado sio makaburini. Hata ikitokea mama yako mzazi amekufa utapokea simu. Sasa huyo ni waziri wa nchi nzima, sio anachati, anapokea taarifa kuna mambo hayaendi bila idhini yake. Hivyo yupo msibani, lakini mambo ya kitaifa yaende. Uwepo wake pia ni faraja, tuache majungu, tubaki na tabia yetu ya Watanzania. Anasema yani ajabu, hakuna anayechati mwingine pale ni yeye, kwani amefuata nini? Anasema kwa hiyo mtu asishike simu. Anasema anaratibu mambo ya serikali, wanaona washaikamata mbingu ibadani ya nini? Anasema kweli waziri anachati kwa raha zake. Anasema hiki chama kuna muda huwa mna pointi, ila kuna muda huwa hamna maana. Be serious bwana. Anasema sasa asichati jamani. Anasema jamaa wana level ya juu kabisa unafiki, ila one day. Anasema tumbili huyo. Anasema huyu ajiuzuru tu, hiyo dharau kubwa msibani hapo, sababu ya huo msiba unamhusu. Anasema ipo siku na wao watatoa machozi, hii dunia fupi, wako wapi wengine? Anasema Chadema warudisha kikundi cha okay. Anasema Mwenyezi Mungu ampe kauli thabiti na ampunguzie hadha ya kaburi marehemu. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi sana juu ya hii picha. What's your comment pia kwa upande wako, tuachia hapo, usisahau subscribe.